Moja kwa moja ni kutoka ndani ya hifadhi hii ya taifa Mikumi. Aprili 16 zilitolewa taarifa za kujeruhiwa twiga na waya shingoni. Kwa namna ya haraka, kwa kadri ilivyowezekana, uongozi wa hifadhi hii ya taifa Mikumi kupitia kitengo cha tiba kwa wanyama katika hifadhi hii ya taifa Mikumi kiliamua kumsaka popote alipo twiga huyu. Lengo ni moja tu, ni kuhakikisha linajua ni nini kimempata, lakini kuokoa maisha yake.
Waya huu nilioushika ni waya mgumu sana ambao unatumika kitaalamu, huwa unatumika kwenye mashine zile za kubebea mizigo kama pulleys au crane kubwa kwa ajili ya kubebea mizigo. Ni waya ambao ni mgumu, haukatiki, lakini unapokuwa unabana kitu chenye asili ya kiumbe hai unakikata kutokana na ukali wa matirio yake ambayo umetengeneza waya huu. Mnamo tarehe 16 kitengo huwa kinafanya kazi kwa ukaribu sana na waongoza wageni. Wanapokuwa wanatembelea kwenye maeneo yetu ya hifadhi, wanapoona jambo lolote ambalo silo la kawaida, huwa wanaripoti kwetu. Kwa hiyo tulipokea taarifa ya twiga anayeonekana na waya huko eneo la shingo, umekaba shingo na huku unamuumiza. Kwa hiyo kitengo kilikwenda mara moja kwenye eneo husika kikamuona twiga huyo, lakini kutokana na mazingira yaliyokuwepo twiga huyo, mazingira yenye mabonde, mvua nyingi na makorongo, siku hiyo twiga huyo alishindwa kukamatwa. Siku ya pili iliyofuata ambayo ni tarehe 17 April, kitengo kilimtafuta twiga huyo kikampata, tukawa tumemdati, tukamkamata, tukakata waya kama unavyoonekana ambayo ilikuwa bana maeneo ya shingo, na twiga huyo akawa amepatiwa matibabu ambayo ni stahiki. Na kuanzia siku hiyo mpaka leo twiga huyo amekuwa akifuatiliwa maeneo mbalimbali ya hifadhi, anaendelea vizuri na hali yake ni nzuri.
Heko kwa wahifadhi kutoka hifadhi hii ya taifa Mikumi kwa kitendo hiki cha kiungwana kabisa cha kuhakikisha wanaokoa maisha ya twiga huyu ambaye alitegwa na kufungwa na nyaya hizi ambazo ni ngumu kweli kweli. Pengine wasingeweza kuwahi, twiga huyu tusingekuwa naye sasa. Na ikumbuke kwamba twiga kama mnyamapori ni alama ya taifa la Tanzania.
Mara nyingi wakati wa masika wanyama wanatoka nje ya hifadhi, na ule waya ulipatikana nje ya hifadhi, lakini baada ya kuonekana amejeruhiwa, yule twiga alirudi ndani ya hifadhi, na baada ya kuonekana tu tulimtibu, na hizo picha zilisambaa baada ya mnyama mwenyewe kutibiwa, lakini mnyama alishatibiwa na sasa hivi hali yake inafuatiliwa kila siku na ameshapona na anaendelea na maisha yake.
Kuona ni kuamini. Naweza kumuona huyu mnyama kwa sababu niko eneo hili la hifadhi ya taifa Mikumi.
Shida ni kwamba unaweza ukamwona na ni bahati sana kuona kwa sababu wanyama ni wengi, hawa wanyama pia wanazunguka.
Kwa hiyo mnyama huyu tumemfuatilia kuanzia tarehe 17 alipokamatwa mpaka sasa anaendelea vizuri na yuko na familia yake. Na hii ni taratibu ya kitengo kwamba mnyama yote anapofanyiwa matibabu anakuwa anafuatiliwa. Sasa kuna njia mbalimbali watu wanazifanya kwa ajili ya kuweza kufanya kazi yetu kuwa rahisi. Huwa tunaweka alama fulani kama zile ear tag kwenye masikio, kama vihereni kwenye sikio, kwa hiyo inakuwa inatusaidia kuweza kumuona kirahisi na kumfuatilia. Matukio haya yanazidi kuongezeka, ni matukio yanayoathiri maliasili zetu. Tunahitaji kuendelea kuelimisha Tanzania ili waweze kukemea vitendo hivi, na tunaomba hata mtu anapoona tukio kama hili aripoti mara moja eneo husika ili wanyama huwa waweze kuhudumiwa kwa urahisi na kwa haraka.
Nakushukuru sana Daktari Kiwaya.
Nashukuru sana.
Kila la heri na muendelee na moyo huo huo.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.